Kabla hatujaenda kwenye sehemu ya kufunga, ningependa kutoa matangazo machache. Leo kama kawaida kutakuwa na programu ya watoto kuanzia saa 9 kamili. Kwa wale ambao wangependa watoto wao washiriki, wanaweza wakawasiliana na ibada ya Kiswahili viongozi, na tuta connect na waandaaji. Mafundisho hii programu ya watoto inakuwa kwa njia ya Zoom, kwa hiyo karibuni wote mnakaribishwa. Napenda kushukuru pia wale walioshiriki Bible study iliyopita Ijumaa, ambayo iliongozwa na Father Kiocha. Tegemea kwamba kila mmoja alibarikiwa. Jumapili ijayo tunawakaribisha kwenye ibada kama kawaida. Jumapili itakuwa saa 7 kamili mchana saa za mashariki ya Marekani. Wote mnakaribishwa. Nafikiri ni hayo, kuna mengine? Basi tunapoenda kuahirisha ibada yetu, ningependa kumkaribisha dada Neni. Karibu kwa ajili ya maombezi ya sadaka na vilevile.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Basi praise and worship tuwe wa kuabudu taratibu kama tulivyofanya pale mwanzo. Hata roho yangu na ikuabudu. Haleluya.
Bwana Mungu,
Kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Tuimbe chorus tu kwa sauti ya chini.
Roho yangu
Haleluya. Haleluya Baba. Roho zetu zinakutukuza Mungu, mioyo yetu inakutukuza Mfalme, mioyo yetu inakubariki wewe Mungu uliye mkuu. Hakuna kama wewe, hakuna anayeweza kama wewe, hakuna anayejua kama wewe, hakuna mwingine zaidi yako. Miungu mingine yote ni kazi za mikono ya wanadamu, lakini we Mungu ulikuwepo kabla hakijakuwapo kitu chochote. Tunakushukuru e Mungu kwa ajili ya matoleo haya ambayo watoto wako wametoa. Baba, katika jina la Yesu ninamuinua kila mmoja ambaye amehusika kwa namna moja ama nyingine kufanikisha huduma hii, kufanikisha ibada hii katika hali ya kifedha, hali ya maombi, hali ya msaada wa aina yoyote ile. E Mungu, kama alinenea mema huduma hii, kama aliombea huduma hii, kama alitoa pesa, kama alisaidia jambo lolote lile, Mungu, kama alichangia wazo lolote nalo lililotoka kwako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, tunambariki kila mmoja e Mungu, tunambariki kila mmoja katika jina la Yesu. Hata wale ambao wameacha kazi zao wakaja mahali hapa Mungu kukutumikia wewe Bwana kwa namna mbalimbali. Angalia Bwana kutoka kwao, angalia kujitoa kwao. Mungu, ninakusihi kama uishivyo kwa rehema yako iliyokuu, mbariki kila mmoja katika jina la Yesu. Hata wengine Bwana hawako mahali hapa, lakini wamewezesha. Ninamuuliza kila mmoja e Mungu, ninamuinua kila baba, kila mama, kila kijana, kila binti, kila mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine amehusika Bwana kufanya kazi yako mahali hapa. Ninawabariki e Mungu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wakumbuke Bwana, kumbuka vilio vyao, futa.
Baba, tunakushukuru Yehova, tunainua community yetu yote Bwana, tunainua Bwana huduma zilizoko kwenye community yetu. E Mungu, tunawainua Watanzania wote Baba, tunainua hata wa Afrika Mashariki leo Mungu na kaskazini, e Mungu na kati. Baba, wakumbuke watumishi wako wakuabudu katika roho na kweli. Tuletee uamsho Mungu, katuamshe Baba, tukakutumikia wewe katika roho na kweli. E Mungu, katuletee roho ya umoja. E Mungu, katuletee roho ya kushirikiana katika kukutafuta wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninawaombea wote ambao wanaumwa kwenye community yetu. Tunalituma neno lako Mungu likalete uponyaji kwa kila aliyelala kitandani katika jina la Yesu. Tunaamuru uponyaji juu ya mwili wake kutoka kichwani kwake hadi miguuni kwake katika jina la Yesu. Tunafuta machozi ya yule anayelia, kafute machozi yake Bwana. Tunamfungua yule aliyefungwa na addiction za aina mbalimbali, addiction za ulevi, addiction za madawa ya kulevya, addiction za pombe, addiction nyingine zote tunazivunja na kuziharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, hata zile siri ambazo ziko ndani ya mioyo ya watu hawawezi kushare na mtu. E Mungu, wewe kutana nao Bwana. Tulindie watoto wetu, tulindie Bwana watoto wetu, waongoze katika njia yako. Katupe hekima ya kuwafundisha njia ambayo wakikua hawataiacha. Hata wale ambao ni wakubwa, ni mateenager, Mungu wakumbuke Bwana, washike, usiwaache. Tunakubariki Mungu, tunakutukuza, tunakurudishia sifa, ukuu, mamlaka na uweza, maana unastahili heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Haleluya, haleluya, tunakutukuza, tunakutukuza. Haleluya, haleluya. Heshima na utukufu na sifa zote ni zako Bwana, matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe. Haleluya. Amen, amen, amen. Amen. Barikiwe watumishi wa Mungu. Basi na huo ndio mwisho wa ibada yetu siku ya leo. Mungu awabariki sana kwa kushirikiana pamoja nasi. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Amen.
Tutaimba na Bwana, tutaimba na Bwana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Bwana, tutaimba na Bwana,
Tutaimba na Bwana,
tutaimba na Bwana,
tutaimba na Bwana,
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Bwana,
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 tukizunguka zunguka,
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutaimba na Bwana. Tutasifu na Bwana, tutasifu na Bwana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasifu na Bwana, tutasifu na Bwana,
tutasifu na Bwana,
tutasifu na Bwana,
tutasifu na Bwana,
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasifu na Bwana,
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 tukizunguka zunguka,
tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasifu na Bwana. Tutaimba na Bwana, tutaimba na Bwana, tutaimba na Tutasifu na Bwana, tutasifu na Bwana, tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutasifu na Bwana.